Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni Kwa roho na kweli, na hakika ni kwamba ameshuka katikati yetu na yupo kutusikia, yupo kutuhudumia, kwa kuwa anaketi katikati ya sifa. Kama umesifu kweli kwa roho na kweli, Bwana yuko mahali hapa. Unaweza nyanyua mikono juu namna hii. Elohim Adonai Shammah, Shammah, Elohim Adonai Shammah, Shammah, Elohim Adonai Shammah, Shammah.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie Bwana Yesu tena kwa makofi. Unaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Asanteni timu. Mungu awabariki sana. Siku yetu ya nne ya maombi, mafundisho na mafungo ya siku 21. Leo ni siku yetu ya nne. Ukaribishe sana. Ninaamini uko tayari kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini uko tayari kuomba. Haleluya. Haleluya. Nataka nikupe ajenda tena za kuombea. Tuko kwa ajili ya kufunga na kuomba, kwa hiyo hakikisha unaomba. Theme yetu kubwa ni kuomba. Jifunze tupate ajenda ambazo Mungu anatupa kila siku na tuombe. Na kama tulivyoomba jana, leo tena tusukume maombi kwa muda wa kutosha. Nisisitize mambo kadhaa. Jambo la kwanza, hakikisha unafunga. Hakikisha unafunga kama hauna zuio lolote la kiafya la kukufanya usifunge. Hakikisha unafunga. Mfungo wetu wa chini ni masaa angalau 12 toka umeamka. Kwa hiyo jitahidi angalau asubuhi mpaka jioni hii uwe kwenye hali ya kufunga angalau masaa 12. Na mfungo wa kawaida tuliozoea wa asubuhi mpaka jioni, ukishindwa yote, jitahidi ufanye huo kwa siku 21, utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Kama huwezi kufunga kabisa kwa kuacha kula na kunywa kila kitu, nenda kwenye mfungo wa Danieli kama tulivyosema, punguza baadhi ya vitu, acha kula baadhi ya vitu, hasa vile vitu vizito. Kwa hiyo kama umezoea kula chai mlo mchana na jioni na unakula na vitu vizito, acha kula vile vitu vizito. Unaweza kunywa chai kavu asubuhi kama ulizoea kula na bites, ukaachana na bites. Kama ulikuwa unakula maandazi mawili, chapati mbili, ukala robo chapati, umepunguza. Kama afya haikuruhusu kufunga kabisa moja kwa moja. Lakini ningeshauri sana uachane kabisa na chakula, labda kunywa chai kikombe kimoja, pata kipande cha tikiti labda, kama afya hairuhusu kabisa. Sisemi ujiendekeze sasa ujifanye hauwezi, hapana. Kama unaona afya haikuruhusu, mwili haukuruhusu kabisa. Kuna watu kwa sababu labda ya umri, inawezekana kabisa ikawa sio afya kwao labda kufunga. Kwa hiyo punguza, nenda kwenye mfungo wa Danieli, acha kula nyama, acha kula ugali, acha kula wali, vile vitu vizito. Unaweza ukanywa chai kavu, unaweza ukapata kipande cha tunda kidogo, ili mradi usilete madhara kwenye mwili, lakini hakikisha unafunga. Na kama unaweza nenda kwenye mfungo ule ambao unashauri siku zote wa asubuhi kwa asubuhi. Kunywa chai asubuhi mpaka kufika saa 4 wewe umemaliza kula. Unaweza ukabadilisha mfumo wako wa kula. Kama ulikuwa unakunywa chai nyepesi, kula chakula sasa kizito, labda ule ugali asubuhi. Najua wa Dar es Salaam hamjazoea, lakini sisi watu wa bara hiyo ndio wenyewe. Ugali na dagaa saa 4, Mama Prosper akinipa mimi na maziwa mtindi, hiyo tukutane kesho, safi kabisa. Jackie anacheka. Kwa hiyo unaweza ukafanya chakula kizito asubuhi kabla ya saa 4, saa 4 umemaliza, alafu mpaka kesho yake tena asubuhi unapoamka. Hiyo ni nzuri zaidi, inakupa tumbo lako kuwa wazi usiku, na kwa hiyo inakupa uwezo wa kuamka na kuomba usiku kwa utulivu kabisa. Kwa hiyo napenda hiyo ya kufunga asubuhi kwa asubuhi, asubuhi kwa asubuhi. Kwa hiyo kama unaweza tembea na hiyo, lakini jitahidi tena kama tulivyofanya kwenye ule mfungo wa siku 40, ongeza mipaka yako ya kufunga, ongeza mipaka yako ya kufunga kwa kuongeza siku za kufunga, siku 2, siku 3, siku 7 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unafunga, hakikisha unapata muda wa kuomba angalau lisaa kwa siku, na sio lazima liwe kwa wakati mmoja. Unaweza ukalivunja vunja dakika 20 20, dakika 15 15, Dakika 10 10 mara 6 kwa siku, lakini hakikisha una dakika 60. Ukishindwa sana kufikisha lisaa kwa siku, ndio maana tuko hapa jioni. Hakikisha muda tunaoomba hapa na unaoomba binafsi umetimiza lisaa kwa siku. Kwa hiyo tukiomba lisaa hapa umetimiza hilo kwa siku. Maombi mengine utakayoomba ni muhimu kwa faida ya ajenda zako nyingine. Kama utashindwa kabisa mpaka unakuja jioni kutimiza lisaa la maombi, basi huu muda wa jioni ukupe nguvu ya kuhakikisha umeomba lisaa. Kwa hiyo sitegemei kuona mtu yuko kimya, hakikisha unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kumshukuru Mungu sana sana kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza kumshukuru Mungu, lakini kuwapongeza watu wa Kijichi. Sasa mnaomba, simjipigie makofi. Watu wanaomba kama nyuki, kila nikigeuka naona watu wanashambulia kama nyuki. Hiyo ni hatua kubwa sana. Mimi mgeni, lakini nafikiri sijawahi kuona namna hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni sana na tushike hapo. Tukiendelea hapo si muda mrefu nakwambia, yale mengine tumeshaanza kuyaona. Mwaka jana tulikutangazia, kuna baadhi ya watu walikuwa wanatupunguzia mwendo wa muwaoni. Haleluya. Haleluya. Sio kwa ubaya, kwa wema, ya kwamba watu achie tupige hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la msingi sana, endelea kukaza hapo kwenye kuomba. Wewe omba. Ushindi wetu, furaha yetu, nguvu yetu ni kwenye kuomba. Tuombe asubuhi, tuombe mchana, tuombe usiku, tuhakikishe tunaomba. Kwa hiyo hakikisha unaomba. Nguvu zikiisha, kaa chini, omba. Ukiona kukaa chini pia shida, lala, omba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hakikisha unaomba. Ukiona umeishiwa nguvu kabisa katikati ya kuomba, umepitiwa na usingizi, umetulia, usipate tabu. Acha Mungu akushughulikie kwa namna hiyo. Hapo endelea kusikilizia Mungu akiongea na wewe kwa ndoto na maono, na Mungu atasema na wewe vitu vingi. Chochote kitakachopita hapo usikipuuze. Chochote kitakachopita hapo usikipuuze. Kichukue, kiandike, endelea kukifanyia maombi kama hujakielewa. Unahitaji msaada wa kiroho, tuko tayari kukusaidia, lakini hakikisha unaomba, unasikiliza, unaomba. Mwili unakuwa ni dhaifu. Unapokuwa ni dhaifu isiwe sababu ya kukufanya usiombe, sababu ya kukufanya uendelee kuomba na uwe kwenye hali ya utulivu siku hizi 21. Nina uhakika Mungu ametupa mwanzo wa mwaka mzuri na tutatoka kwa ushindi, kwa ongezeko mara elfu kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la pili, napenda pia kukupongeza ya kwamba uko hapa siku ya 4. Unajua ikifika Jumapili tunakuwa tuna siku 11 kama hujapiga hesabu, acha nikusaidie. Na leo ni Jumatatu. Kwa hiyo tunatembea. Ikifika Jumapili tumefika nusu. Si siku nyingi, tunazimaliza muda sio mrefu. Kwa hiyo endelea, kadri unavyozidi kwenda mwili wako una gain strength, unapata nguvu ya kuendelea mbele, na uwe na uhakika ya kwamba itakujengea jambo kubwa sana la kimungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho kabisa, nataka nimpongeze Mzee Mayenga. Toka jana ana daftari na kalamu anaandika. Haleluya. Haleluya. Na sio vibaya. Nataka nimpe zawadi ya shilingi 100,000. Hiyo toka jana amekuwa mwanafunzi, sina hakika sana, lakini nafikiri toka jana nimemwona akiandika, nikasema nimepata mwanafunzi wa tofauti mwaka huu. Akitoka hapo anaenda naye anapiga shule. Unaonaje hiyo? Amen. Kwa hiyo Mzee Mayenga unidai 100,000. Hiyo ni shukrani yangu kwa Mungu kwako na kwa hatua kubwa. Unamwona alivyokaa pale na daftari yake na kalamu? Au nyie mnaonaje? Haleluya. Lakini jana amepiga maombi. Amepiga maombi kwa staili sijawahi kumuona. Alikuwa karibu anamwangalia Luoga aliko na yeye anatembea. Haleluya. Umshangilie tena Mungu kwa ajili yake. Mungu akubariki sana. Ukiona wazee namna hii wameshikilia gia namba 1, ujue kitonga sio mlima tena. Haleluya. Kwa hiyo vijana, ongeza spidi, ongeza spidi. Wazee watatu overtake njiani. Sisi ndo nategemea kabisa tushambulie zaidi ya nyuki. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Ni ukurasa mpya, ni hatua mpya tunapiga. Nataka nikuhakikishie Mungu yuko pamoja na sisi.
Haleluya. Nataka nikupe ajenda 8 za kuombea leo. Ajenda 8 za kuombea leo. Umezoea kusikia mafundisho, ni sahihi, lakini sasa tunafanya mafundisho na ndio ajenda za kuombea. Nataka turudi pale kwenye Marko sura ya 5. Marko sura ya 5, habari ambayo tumekuwa nayo ya mwenye pepo wa Gerasi, na nataka pale leo tuangalie mambo 8 yaliyozuia ongezeko la huyu Mgerasi. Mambo 8 ambayo yalizuia ongezeko la huyu Mgerasi, mwenye pepo wa Gerasi. Nikisoma ile habari sura ya 5 Injili ya Marko mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20, Mungu ananionyesha kama mambo 8 ambayo unaona yalikuwa yamefunga au yangeendelea kufunga ongezeko la yule bwana Mgerasi. Nimemuita Mgerasi. Nataka nisimuite tena mwenye pepo wa Gerasi kwa sababu alishafunguliwa, ni Mgerasi kwa uraia wa nchi yake ya Wagerasi. Kwa hiyo naona kama mambo 8, na Mungu ananisukuma leo tufanye ajenda ya kuyaombea kwetu pia yasituzuie. Mtumishi wa Mungu Seba jana wakati anaomba alisema yasitupunguzie mwendo. Tuombe kama yule mama aliyefiwa na mtoto kwa Nabii Elisha akasema, punda huyu mkimbize na wala usinipunguzie mwendo. Jambo la kwanza unaloliona lilizuia ongezeko kwa Mgerasi. Jambo la kwanza ambalo liko wazi, habari nafikiri wote tumeisoma na tunaijua, tusichukue tena muda kusoma yale maandiko, lakini jambo la kwanza ambalo liko wazi unaliona ni majeshi au jeshi la pepo wabaya. Jeshi la pepo wabaya au majeshi unaweza kusema ya pepo wabaya, kwa sababu muda wote pepo wabaya wanafanya kazi kwa wingi, kwa kushirikiana. Jeshi ya pepo wabaya. Na unaona ndio kitu ambacho Yesu alihangaika nacho cha kwanza. Amemwambia yule mwenye pepo, mtoke mtu huyu, naye akaomba yasitolewe nje ya nchi ya mipaka ile, bali yaende kwenye nguruwe. Akaomba pia Mungu asiyatese kwa sababu majira yake au wakati wake haujafika. Lakini unaona jambo la kwanza ambalo lilizuia ongezeko lake linaloonekana waziwazi, majeshi au jeshi la pepo wabaya. Ombi letu hapa leo, tuombe kukataa uhalali wa kila nguvu za giza kutuzuia, tukitumia damu ya Yesu. Tumia damu ya mwana kondoo kukataa kila uhalali wa nguvu za giza kuzuia ongezeko lako. Uhalali wa nguvu za giza kuzuia ongezeko lako. Tutaongea kidogo kwenye hizi siku 21 habari za uhalali, lakini kwa sasa wewe tumia damu ya Yesu. Sema, kwa damu ya mwana kondoo ninaondoa na kuzuia kila uhalali ambao nguvu za giza, majeshi ya pepo wabaya yameutumia ili kunizuia nisiongezeke. Fanya vita na kila nguvu za giza zinazozuia ongezeko lako kwa damu ya Yesu. Haya ni maombi endelevu ya kila siku. Kufundisha zile ngazi tatu za kimaombi au hali tatu za kimaombi. Yakobo sura ya 4, hali ya kwanza kutokuomba, hamna kwa sababu hamuombi. Waefeso 6:18, ombeni kila wakati. Wathesalonike wa kwanza sura nafikiri ya 5 mstari wa 18 au 17, ombeni bila kukoma. Hali tatu za kimaombi. Hali ya kwanza hauombi, kwa sababu hauombi, Yakobo anasema hauna kitu. Hali ya pili, omba kila wakati, jitengee muda kwa siku wa maombi, the Kairos times Biblia imesema, au muda, vipande vipande vya muda kwa siku. Kwa hiyo ndio ile wanasema mimi nina muda wa maombi kila saa 6 usiku, kila saa 7 usiku, kila saa 8, kila wakati. Maana yake ujiwekee muda wa kusali kwa siku, uwepo, uwe na muda unajua huu ni muda wa kusali. Hiyo Efeso 6:18. Lakini Wathesalonike bila kukoma ni without ceasing au continually, muda wote uwe unaomba. Ni ngazi hata mimi naitamani sijafika, lakini tunatakiwa kuomba muda wote. Na kwa hiyo fanya vita muda wote na hizi nguvu za giza. Tulijifunza kuna ngazi kuu 5 za nguvu za giza. Juu kabisa ni shetani mwenyewe, hakikisha unafanya vita kwa kumtaja kwa nafasi yake. Chini yake falme ambazo zinatawala nchi, hakikisha unafanya vita na falme. Chini yake wenye mamlaka, tulisema kwa mfano wa nchi yetu, watawala mikoa. Hizi zote ngazi tatu utagundua ni malaika, ni ngazi za levo ya malaika. Ngazi inayofuata wakuu wa giza ya 4, kama wanatawala kiroho wilaya, na majeshi ya pepo wabaya ngazi ya chini kabisa ambao wanatawala mitaa, kata na tarafa zetu. Fanya vita na kataa kila uhalali wa hizi nguvu za giza kukuzuia ongezeko lako ukitumia damu ya Yesu. Silaha kubwa sana ya kukusaidia kufanya vita zaidi ya silaha nafikiri zingine zozote kiroho, damu ya Yesu. Haleluya. Jambo la pili unaona lilimzuia huyu mwenye pepo wa Gerasi kuongezeka, yule Mgerasi, tumesema tusimuite mwenye pepo, Mgerasi, maana amefunguliwa. Ibada kwa miungu wengine. Jambo la pili lilikuwa limemshikilia asione ongezeko, ibada kwa miungu mingine. Kwa kutaka au kwa kutokutaka, alijikuta anafanya ibada kwa miungu mingine. Umesema umejuaje? Biblia inatuambia alikuwa anakaa mlimani, na mstari wa 6, mstari wa 7 anasema akipiga kelele, mstari wa 7 sura ya 5 Injili ya Marko, akipiga kelele kwa sauti kuu na sio wa mstari wa 7 wanazungumzia kitu kingine, lakini natafuta ule mstari, anasema alikuwa akipiga kelele na akijikatakata muda wote, siku, mstari wa 5, na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Mstari wa 5 sura ya 5 Injili ya Marko mstari wa 5, ibada kwa miungu mingine, akipiga kelele na akijikatakata kwa mawe. Mambo mawili makubwa ya kiibada unaona akifanya. Jambo la kwanza, akisifu miungu mingine, anapiga kelele. Jambo la pili, akitoa dhabihu au kafara ya damu, anajikatakata kwa mawe, maana yake anatoa damu, na ile kafara ya damu inampa kuifanya ibada yake kuwa kamili kwa miungu mingine. Ni jambo lile lile manabii wa Baali kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18 unaona wakifanya kipindi kile cha Eliya na wale manabii wa Baali. Mstari wa 28, mstari wa 28, wale mabaali, manabii wa Baali wakati wakitoa dhabihu ya jioni wakishindana na Eliya, Biblia inasema wakapiga kelele sana na wakawa wakijikatakata, wakijikatakata. Jambo lile lile mwenye pepo wa Gerasi alikuwa akifanya. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 28, walikuwa wakijikatakata, wakijikatakata nini? Damu itoke. Kwa hiyo ishara ya ibada kwa Baali. Huyu naye alikuwa anafanya lile lile, anapiga kelele usiku na mchana na anatoa dhabihu, sadaka ya damu kwa ile miungu, na kwa hiyo anaendelea kushikiliwa na zile madhabahu. Ndio maana ushirika mtakatifu una nguvu sana. Usishiriki tu ushirika mtakatifu kiholela kila mahali. Unaposhiriki ushirika mtakatifu mahali popote, ni mwili na damu ya Kristo. Maana yake umeruhusu kiroho chako kuambatanishwa na madhabahu unayoshiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo kuna watu unaona wanaabudu Mungu mwingine kabisa, wanamfuata mtume mwingine, nabii mwingine, ambaye kwa macho tu ya kawaida na hauhitaji hata elimu kubwa, unaona ni mtu ambaye yuko njia nyingine, lakini amejaza watu na wanamfuata, na unashangaa kwa nini wanaendelea kumfuata. Moja ya kitu kikubwa kinatumika kushika ni agano la damu, na sasa wao wanakushirikisha ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana ambayo hujui imetoka wapi. Kwa hiyo kwa namna hiyo unakuwepo pale kiagano, fikra zako, akili zako zinatekwa. Hakuna baya utakaloona kuhusu huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu amekukamata kiagano. Kwa hiyo huyu alikuwa akitoa damu yake, na hiyo inamfanya kuendelea kutoa sadaka kwa miungu mingine na kumsifu miungu mingine. Ombi letu hapa la pili, muombe Mungu ya kwamba sifa za Bwana ziwe kinywani mwako daima. Sifa za Bwana ziwe kinywani mwako daima, na umtolee yeye dhabihu daima. Sifa za Bwana ziwe kinywani mwako daima, na umtolee yeye dhabihu daima. Zaburi ya 34 mstari wa kwanza unaweza ukasimamia. Na wapendwa, ukijisikia kusoma Biblia mstari fulani wakati ukiomba ni sahihi kabisa. Tunapeana hii mistari ikusaidie kusukuma maombi yako ukiwa umesimamia kwenye neno. Kwa hiyo ukiona unahitaji Biblia yako, simama na Biblia yako. Ukiona mstari unaohitaji huwezi kukumbuka kichwani, usijilazimishe. Fungua Biblia, soma huo mstari, ukiri uwe ni wa kwako, endelea kuomba. Kwa hiyo ni sahihi kuona umesimama na Biblia yako ukiomba. Zaburi ya 34 mstari wa kwanza, nitamuhimidi Bwana, Biblia inasema kila wakati. Huyu Mgerasi alikuwa anamwabudu Mungu wake na kumsifu mchana na usiku. Hapa anasema kila wakati sifa zake zi kinywani mwangu daima. Muombe Bwana hili liwe ni ombi lako na iwe ni nafasi yako mwaka huu.
Muda wote, kila wakati umuhimidi Bwana. Sifa za Bwana ziwe kinywani mwako daima. Haleluya. Kama wengine wanafanya hivyo na wameshikwa na Mungu wa dunia hii, wewe acha ushikwe na Mungu wa miungu, Mungu wa mbinguni, na daima umtukuze yeye. Unajua huku duniani kuna watu hawawezi kuongea sentensi moja akamaliza hajaweka tusi, hajatukana au hajaweka neno la ovyo. Wewe utamshangaa kwa nini anaweka neno la ovyo. Ukimshangaa na yeye anakushangaa, kwa sababu yeye kwake ni staili ya kuongea. Yaani wewe utaona tusi na utakasirika, yeye ni staili yake ya kuongea, yaani ni viunganishi. Sasa viunganishi vyetu mwaka huu viwe ni sifa za Bwana kwenye vinywa vyetu katika jina la Yesu. Yaani muombe Mungu kwamba wewe utake usitake ujikute umemtukuza Bwana katika unaolifanya, mpaka watu waseme wewe bwana, mbona muda wote Mungu Mungu. Wakere watu kwa kumpa Mungu sifa na tunda la midomo yako. Haleluya, haleluya. Sura ya 50 Zaburi mstari wa 23 nayo inatuonyesha kwamba unaweza ukatoa dhabihu za shukrani. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kumbuka sala ya Bwana, kumtukuza Mungu ni kumfanya afahamike. Moja ombi la msingi sana, Baba yetu uliye mbinguni. Mungu akishakuwa baba yako, tunda linalotegemewa la pili ni umtukuze. Na Biblia inasema ukimshukuru Mungu unamtukuza, unamtukuza. Kwa hiyo unafanya sala ya Bwana iwe nyepesi kwa sababu umemtukuza. Naye autengenezaye mwendo wake nitamwonyesha wokovu wangu. Zaburi ya 116 mstari wa 17 pia unaweza ukautumia, sifa za Bwana zi kinywani mwangu daima. Zaburi ya 116 mstari ule wa 17 nao unasema nitakutolea dhabihu za kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana, mstari ambao nafikiri kila mtu anaweza akaujua kwa moyo. Kwa hiyo ombi letu la pili, omba sifa za Bwana ziwe kinywani mwako daima, iwe ni dhabihu, iwe ni kafara yako. Wakati huyu alikuwa akitoa kafara ya kujikatakata kwa mawe, wewe kafara yako iwe ni dhabihu za kumshukuru Bwana, iwe ni sifa za Bwana mwaka huu. Namna hiyo unatengeneza nafasi ya kuongezeka kwa Mungu. Haleluya. Maana Biblia inasema Zaburi ya 22 mstari wa 3, Mungu anakaa katika sifa. Ndio Mungu wa Israeli anakokaa. Kwa hiyo muda wote unavyomsifu una uhakika yuko hapo kukuhudumia. Daudi anasema anamsifu Bwana mara saba kwa siku, mara saba kwa siku. Hiyo ni jambo kubwa sana. Anaomba mara tatu kwa siku, lakini anasifu mara saba kwa siku. Msifu Mungu mwaka huu mara nyingi kadri uwezavyo. Ina nguvu sana. Haleluya. Na moja ya namna nyepesi sana ya kukusaidia hilo, kumbuka tunaomba, lakini wewe pia kwa utashi uweke kwenye matendo. Moja ya jambo la kukushauri sana litakalokusaidia namna hii, hakikisha jambo la kwanza unalosikiliza asubuhi ukiamka ni sifa za Bwana. Lile ambalo utaamka nalo asubuhi litakukaa siku nzima. Kwa hiyo muombe Mungu mwaka huu kila uamkapo uwe na wimbo wa sifa unalia ndani yako. Ukiusikia ndani, kama una simu, kama una redio, hakikisha umeweka hiyo tap. Unajiandaa kwenda kazini, iache ipige huo wimbo. Unajiandaa kwenda kwenye biashara zako, acha huo wimbo uimbe. Hilo lisaa dakika 45 unazojiandaa, huo wimbo ukiwa unaimba na wewe unaoimba, huo wimbo utakaa siku nzima kwenye moyo wako. Niliwahi kutoa ushuhuda, nilijifunza hili miaka kadhaa nyuma, nafikiri mwaka 2012 kama sikosei, 2011, 2012, actually 2010, 11, 12. Moja ya jambo nilijifunza kubwa sana, na kipindi kile sijawa na gari, kwa hiyo naenda kazini kwa daladala. Nikiamka asubuhi, nafikiri 11 kuelekea 12, nilikuwa nakaa Mabibo kule. Nikiamka asubuhi nafanya mazoezi kidogo, nakimbia mwendo fulani, nakuja najiandaa na kwenda kupanda daladala kwenda ofisini. Sasa nikiamka asubuhi, siku ambazo naamka nasikia wimbo na ninausikiliza kwa muda, nafanya maombi, ninausikiliza, afu naondoka na kwenda kazini, ule wimbo unabaki, unakuwa na dominance, unautawala ndani yangu siku nzima. Ninaenda kwenye daladala, wanapiga mziki wa dunia, hata ni kama siusikii, ule wimbo umedominate, umetawala ndani. Nitakuja jioni daladala wanapiga nyimbo za dunia, wanaweka taarifa ya habari, ni kama sisikii, ule wimbo umetawala ndani. Unakuwa siku yangu nzima imejawa na ule wimbo. Siku ambayo sijafanya namna hiyo, sijawa na wimbo ambao unalia ndani na nimeusikiliza na nimeuimba asubuhi, nikiingia kwenye daladala Akili na nafsi ya mwanadamu ni kitu cha ajabu sana. Faster inadaka wimbo ambao unapigwa kwenye daladala. Kwa hiyo nimeokoka, lakini unaweza kukaa ofisini unafanya kazi kwenye laptop, unashangaa wimbo wa Diamond umetoka mdomoni. Alafu watu wanakushtua, wanaambia mtumishi vipi? Kumbe umepigwa kwenye daladala toka Mabibo hadi Posta, umevuviwa. Haleluya. Haleluya. Unasema nimeusikia tu asubuhi, hakuna atakaye kuelewa. Anambia bwana wewe unatuektia, wewe una album hizo. Na cha ajabu unashika kile kipande ambacho ni kigumu. Lakini ninachotaka kukuambia ni nini? Hakikisha una wimbo asubuhi wa kumsifu Bwana. Utakufanya siku yako ijawe na sifa ndani ya kinywa chako. Mungu atupe huo uvuvio katika jina la Yesu. Jambo la tatu ambalo unaona lilizuia ongezeko la Mgerasi ni kukosekana kwa mtu mwenye nguvu zaidi yake. Kukosekana kwa mtu mwenye nguvu zaidi yake. Ukiona kiu aliyokuwa nayo, mstari wa 18, 19, 20, baada tu ya kuwa amefunguliwa akakaa miguuni pa Yesu. Fikiria. Alafu Yesu anapanda boti anaondoka, watu wamemfukuza, akamwambia naomba niende na wewe. Angalia hii kiu. Ungetegemea kwa jinsi alivyokuwa anawatesa watu, ungetegemea achukie hata kufunguliwa. Kumbe unagundua alikuwa chini ya vifungo, haikuwa hata kwa utashi wake ya kwamba akae mlimani na makaburini. Lakini kuna kitu kimezuia na nguvu za giza zimemfunga, amekaa. Alivyofunguliwa, kiu ya shauku ya kwanza imekuja ni kumtumikia Mungu. Nini kimetokea? Biblia inasema watu wote wa nchi ile hakuna aliyekuwa na nguvu wala hata za kumsogelea. Wamemfunga kwa kamba, angalia, wameenda kimwili, wamemfunga kwa kamba, wamemfunga kwa minyororo, anakata. Kwa hiyo hakuna mtu anamsogelea, hakuna aliyekuwa na nguvu zaidi yake, na kwa hiyo amebaki kwenye kifungo, amekosa kuongezeka. Alivyotokea mwenye nguvu Yesu, kwa mbali alivyomuona akapiga kelele, akasema tuna nini nawe e Yesu? Usitutese kabla ya msimu wetu, usitutoe nje ya hii mipaka. Mwenye nguvu amekuja akamfungua. Unisikilize, haijalishi umeokoka miaka mingi kiasi gani, haijalishi unajiona uko vizuri kiroho kiasi gani, unahitaji neno la kinabii, unahitaji mtu wa kukupa nguvu kwa neno la Mungu. Na kila unaposikia neno la Mungu likuhuishe na kukupa nguvu ya kuongezeka. Ukishaona umekuwa kiasi uhitaji kusikiliza wengine, ni moja ya kitu ambacho ujue kinakufunga kuongezeka. Siku zote lazima iweko tamaa ya kutaka kuongezeka. Usome vitabu vikutie nguvu, usikilize wahubiri wengine wakutie nguvu, usikilize waimbaji wengine uwe inspired, uone ya kwamba kuna miles unatakiwa kukimbia. Haleluya. Mungu akupe hiyo kiu ya mtu mwenye nguvu zaidi yako kwenye kila eneo, ambaye atakusukuma ya kwamba alo, wewe bado unahitaji kukaza msuli. Haleluya. Mungu akupe huyo mwenye nguvu na hiyo kiu ndani yako katika jina la Yesu. Kila roho ya kiburi cha uzima isiwe ndani yako mwaka huu katika jina la Yesu. Haleluya. Nilikuwa naangalia, nafikiri kama wiki mbili zimepita, namuonyesha na mke wangu video ya mtumishi mmoja wa Nigeria mkubwa, mtu mzima ana miaka zaidi labda ya 80 nafikiri sasa hivi. Mtu mzima ana huduma kubwa sana. Juzi juzi nikakutana na video yake mtandaoni inaonyesha library yake, library ya nyumbani, sio hata ya ofisini, ya nyumbani. Library yake ya nyumbani pengine ni sitting room yangu labda na dining nzima, ndio library, imejaa vitabu. Mtu wa namna hii eti bado na yeye anasoma vitabu. Emfikiria. Anasoma vitabu. Wewe unasoma vitabu vya kukutia moyo vingapi kwa mwaka? Zaidi ya masomo ya Injili ya Jumapili unaosikiliza. Tafuta kitu cha kusoma kitakachokusukuma kwenye eneo fulani la maisha yako mwaka huu. Haleluya. Yaani tukifika mwishoni tuwe na listi ya vitabu ambavyo tumesoma. Tafuta huyo mtu. Ukimuuliza Mgisha, alikuwa ananiuliza swali siku moja. Akaona mtu namsikiliza nafikiri kwenye mtandao. Alafu akaniuliza, baba, mbona huyu mtu vitabu vyake vimejaa kule chumba cha maombi? Anamuona vitabu kila akiangalia picha za mtumishi huyo, anasema huyu mbona vitabu vyake vimejaa? Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ameibuka ili kunisukuma sehemu fulani. Kwa hiyo na vitabu vyake si zaidi ya 50 vimekaa, na karibu vyote labda vimebaki kama 10 nimevisoma mwaka uliopita. Wewe umesoma vitabu vingapi? Umeangalia watu wangapi mzee ambao wanapiga kinanda, ukaangalia classes zao? Sio tu unaenjoy mtandaoni, classes ambazo wanafundisha wengine.
Usione hauna kuna kitu cha kujifunza. Utashangaa umepata kitu kimoja kimekusaidia pakubwa sana. Haleluya. Tafuta giant mwenye nguvu atakaye kusaidia. Huko mtaani wanaita role model. Wewe tafuta na wewe role model wako, useme huyu mwaka huu lazima anisukume kwenye mipaka, ni mwenye nguvu. Kuna mtu ukimsikiliza, ukimwangalia, anakupa nguvu ya kujiona bado una maili za kupiga. Huyo mwenye nguvu akujilie mwaka huu katika jina la Yesu. Ombi letu hili la tatu, kiri nafasi yako katika Kristo na jivike nguvu. Nakumbuka tulifundishana mwaka jana nafasi zetu katika Kristo, nafasi tuliyojifunza sana, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kiri nafasi yako kama mwana wa Mungu, kama tulivyojifunza kwenye semina ya mwaka jana. Na ni muhimu ukarudia haya masomo, muhimu ukarudia haya masomo ya mwaka jana. Pitia tena, wewe ni mwana wa Mungu. Na kama mwana wa Mungu tulizungumza hapa faida kama 10 na za kuwa mwana wa Mungu. Nini inakupa nguvu au ya kuwa mwenye nguvu ili uweze kumshinda Ibilisi? Tulijifunza mwaka jana na unaweza ukatafuta hizo tepu. Lakini Isaya 51 mstari wa 9, Isaya 51 mstari wa 9, Isaya 52 mstari wa kwanza, jivike nguvu. Biblia imerudia kama mara nne, inasema jivike nguvu, jivike nguvu, jivike nguvu, jivike nguvu, jivike nguvu kama vazi, jivike nguvu kama wingu, jivike nguvu. Hiyo Isaya 51 mstari wa 9 na Isaya 52 ule mstari wa kwanza. Jivike nguvu. Kwa hiyo kumbe katika roho kuna kujivika nguvu. Kumbe katika roho kwenye kujivika nguvu. Biblia inasema leta yule ambaye ni dhaifu aseme ya kwamba nina nguvu. Kwa hiyo ukiwa na dhaifu useme nina nguvu. Kumbe unapojisemea ya kwamba nina nguvu, unajivika nguvu. Kwa sababu hii Isaya imesisitiza jivike nguvu. Unajivikaje? Kila aliye dhaifu na aseme ya kwamba nina nguvu. Kwa hiyo kwa kujisemea ya kwamba una nguvu. Haleluya. Kila eneo unaona ni kama umezidiwa nguvu au umekata tamaa, jisemee mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni taifa teule, mimi ni moto ulao, mimi ni mdudu. Unajisemea. Anapenda hiyo sana Seba, sijui kwa sababu ameoa Arusha kule Chuga, anasema mimi ni mdudu, ninapenya kokote. Haleluya. Haleluya. Jisemee hiyo, jisemee, jisemee, jivike nguvu kwa kujisemea. Sikiliza, nusu saa ukiwa unajitamkia hayo maneno, unaongea tu nusu saa. Unaona kabisa leo siwezi kuomba, lakini una nusu saa unaongea tu, mimi ni mwenye nguvu, mimi ni mteule wa Mungu, mimi ninaweza kuomba. Unajitamkia, unazunguka, hauna ajenda, kwa sababu ajenda huwezi kuzisukuma. Unachotafuta nini? Kick off. Tafuta nguvu ya kufanya hilo jambo. Sema, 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 sema. Nusu saa ukisema, kwa uzoefu wangu utashangaa hausemi tena mimi ni mwenye nguvu. Utashangaa aidha unanena kwa lugha unaomba, au roho ya maombi imekujilia unaendelea kuomba. Utakaa hapo masaa mawili, masaa matatu, masaa sita, lakini ungejidharau ukajiacha, umejiruhusu kuonewa na Ibilisi. Hakikisha unajivika nguvu. Unajivikaje? Unajivika mojawapo kwa kujisemea. Namna nyingine ni ile tulisema kwa kusikiliza nyimbo ambayo inakupa nguvu. Namna nyingine inawezekana unapenda kuabudu, sikiliza nyimbo ya kuabudu inayokusukuma. Mtumishi fulani unampenda, sikiliza. Jivike nguvu. Hakikisha unakuwa mwenye nguvu. Jambo la nne ambalo unaona lilimzuia huyu mtu wa Wagerasi kuongezeka. Jambo la nne ambalo unaona lilizuia huyu mtu wa Wagerasi kuongezeka ni hofu ya watu wa Wagerasi na Dekapoli. Hofu ya watu wa Wagerasi na Dekapoli ilimzuia huyu ndugu asiongezeke. Biblia inasema kwa jinsi alivyokuwa anajikatakata kwa mawe, anapiga kelele usiku na mchana, wanamfunga minyororo anaikata, wanamfunga kwa kamba anazikata. Watu wa nchi ya Wagerasi wote wakamuogopa, kiasi kwamba hakuna aliyepita njia aliyokuwepo. Kule makaburini na milimani hakuna aliyepita ile njia. Kwa nini? Walikuwa na hofu juu ya yule mtu, hawataki kumsogelea. Kwa hiyo hata kama jambo lingetokea, kuna mtu wa kumsaidia, wote wanamuogopa, hakuna mtu alikuwa tayari kumfuata amsaidie. Sitaki kuamini ya kwamba kulikuwa hakuna watumishi. Inawezekana walikuwa kwa kipindi kile, lakini nao walikuwa na hofu ya kumsaidia. Muombe Mungu akupe watu ambao ni jasiri wa kukusukuma kwenye ongezeko lako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni muhimu sana. Watu wakiogopa kukusaidia ni hatari, kwa sababu hawatakuja kukusaidia.
Kwa hiyo hofu ya watu wengine, watu ambao Mungu, nakumbuka jana tulisema baraka ya Bwana moja ya kitu inakuletea ni watu. Kuna mtu anatakiwa kukusaidia lakini anakuogopa. Ana hofu, nikimwambia huyu itakuwaje? Nikimfuata atanielewaje? Akijiangalia hali alionayo na wewe ulionayo ni mbingu na nchi. Huyu jinsi alivyofanikiwa na mimi nilivyo, vitu viwili. Hali yangu mimi hawezi kunisikiliza. Kwa hiyo anaishia kuficha ile hekima yake. Anaona ni hekima ya maskini, haiwezi kukusaidia. Kumbe ana neno angekwambia lingekuvusha. Kumbe ana kitu angekwambia, unajua kuna biashara sehemu fulani. Hiyo tu kukwambia unajua sehemu fulani kuna uhitaji, wewe kwa sababu uko mbali na yeye na una upeo huo wa kibiashara, ungeona zaidi ya vile alivyokuambia. Lakini anaogopa kukwambia kwa sababu anajiona ni kama panzi, ni kama sisimizi kwako. Omba Mungu aondoe hofu. Ombi letu la nne, omba Mungu aondoe hofu kwa kila watu ambao wamekuandalia kukusaidia. Wengine ni wakubwa wako ofisini na kuna nafasi unatakiwa kupewa, lakini wakiangalia uwezo wako, huyu ni junior sana kwangu, lakini uwezo alionao anafanya vitu vikubwa kuliko mimi. Tukimpa nafasi anahatarisha, anaona anahatarisha nafasi yake. Kwa hiyo amekuminya usipate promotion, usiinuliwe, kwa sababu ana hofu ya kwamba ukiinuliwa utang'aa zaidi yake. Mungu aondoe hizo hofu kwa hao watu katika jina la Yesu. Wasikuone kama hatari, wakuone kama mtu ambaye uko kuwasaidia katika jina la Yesu. Wewe ni mwenye nguvu. Leo asubuhi tunaenda shamba, kwa bahati sijui nzuri sijui bahati mbaya, nafikiri bahati nzuri maana Jackie amepata nyama. Kwa bahati nzuri tunatembea na gari yetu kamwendo tu kadogo kadogo fulani, lakini unajua ni gari nzito. Wanakatiza katiza kware barabarani. Mmoja akajichanganya akaingia kwenye tairi. Sijui kama ni tairi au ni bampa, nafikiri bampa kwa sababu tairi sijui kama tungemuona, lakini kapigwa na bampa. Kwa nini? Kwa sababu ameingia kwa mwenye nguvu mmoja anaitwa Land Cruiser ZX. Alafu nikapaki, nikarudi reverse, nikamwambia Jackie, chukua nyama hiyo. Taarifa ni kwamba leo jioni kwa Jackie inawezekana kuna ugali wa muhogo na nyama ya kware. Haleluya. Usiseme nimeua, kitoweo hiyo halali yetu. Haleluya. Lakini unahitaji kuwa hivyo. Yeyote atakayejigonga kwako akija kwenye njia yako ajue ya kwamba huko nilikoingia siko. Nisikilize, ni shamba jipya tumenunua, tunajaribu kuliendeleza, lakini Jackie atakwambia asubuhi tunaongea na msimamizi, anasema mimi na mwenyekiti wa kijiji tunataka kuja kwako kwa maombi. Tena tumeweka appointment. Alinitumia message siku za nyuma nikajua utani, lakini ni mtu wa mama mdogo, dini nyingine. Anasema nimemwambia huyo mwenyekiti wa kijiji, baba mkwe wake, nimemwambia mwenyekiti hivyo vibwengo vitakufilisi. Huyu mtumishi amekuja mgeni anaombea, twende mimi na wewe na familia yako tubebe twende akatuombee. Anasisitiza mara tatu tatu, yuko serious. Kuna watu wamechoka, wamechoka, ni vile hawana mwenye nguvu wa kuwatoa kwenye hivyo vifungo. Akasema mwenyekiti, amini, nimemwonyesha status zako, nimemwonyesha YouTube, sasa ameniambia aisee, ongea na shikaji basi, ongea na jamaa twende. Nikamwambia huku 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 mkitaka kuja mje serious. Jackie akapiga injili kidogo, akasema huku hamna michanganyo, kwa hiyo vibongo mwache. Akasema tunaacha. Nini? Mwenye nguvu ameingia. Haleluya. Haleluya. Tunamtania, tunaambia hivi mtakuwa mmeshatuchungulia chungulia. Anasema wala sio utani, kuanzia mwenyekiti mwenyewe. Kuanzia mwenyekiti mwenyewe. Unajua hii unayofanya usingeweza. Watu mashamba huko haiwezekani. Kwa hiyo umeingia sehemu kuna watu wamekaa wanakutazama. Kuna watu wamekaa wanakutazama. Nini? Au usiongezeke. Lakini tuko watu ambao ni majabali wadogo chini ya jabali mkuu. Tukiingia sehemu, kile ambacho kilikuwa hakiwezekani kinaonekana kama chepesi, lakini ukweli ni kwamba tuna nguvu ambayo iko ndani yetu ya kutuongezea mipaka katika jina la Yesu. Kwa hiyo omba, omba Mungu akupe, akuondolee hiyo hofu na ukiri nafasi yako, kiri hiyo nafasi yako ya kwamba wewe ni mwenye nguvu, lakini kataa roho ya hofu. Kataa roho ya hofu.
Nafikiri tuishie haya maombi manne, kesho nitakupa yale manne mengine. Kataa roho ya hofu pia kwenye ombi hili la nne. Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Warumi sura ya 8 mstari wa 15, ndivyo Biblia inavyotuambia. Moja ya kitu ambacho Mungu amefanya kwa ajili yetu, ametuondolea kila roho ya uoga na hofu. Kataa, simamia hiyo mistari. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 15 na Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Warumi sura ya 8 mstari wa 15, Biblia inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa hiyo watu wakukusaidia wasiwe na hofu kuja kukusaidia. Ni ombi moja kwenye hii pointi ya 4. Watu wakukusaidia wasiwe na hofu ya kukusaidia, lakini wewe pia isije roho ya hofu ya kukuzuia kuongezeka. Warumi 8:15, hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa hiyo kumbe kinacholeta hofu ni roho ya utumwa. Mtumwa hawezi kuongezeka. Mtumwa anakuwa chini ya bwana wake, hawezi kuongezeka. Hawezi kuongezeka anakotaka kwenda, hawezi kuongezeka anachotaka kufanya, hawezi kuwa na jambo la kwake. Hiyo inakuletea hofu. Kataa hiyo roho ya utumwa iletayo hofu, na achilia kili ya kwamba umepokea roho ya kufanya mwana, kama tulivyosema ndio nafasi yako katika Kristo, ambayo kwa hiyo tunalia Aba, yaani Baba. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 anatuambia, Timotheo wa pili, sorry, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 anasema hatukupokea roho ya woga, maana Mungu hakutupa roho ya woga. Kataa kila roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Roho tatu umepewa. Roho ya woga ikatae, ruhusu roho ya upendo, ruhusu roho ya nguvu, ruhusu roho ya kiasi. Kumbe nguvu ni roho. Wewe hujasoma kitabu cha Yoshua sura nafikiri ile ya 3, ya 4, ya 5, baada ya wana makuhani kuwa wametoa yale mawe katikati ya ule mto Yordan. Angalia jinsi inavyosema, roho ya nguvu haikubakia ndani ya watu wa upande wa pili. Roho ya nguvu haikubakia. Rahabu kahaba pia anawaambia wale wapelelezi wawili, anasema tumesikia Mungu amewapa hii nchi, na wala haikubakia nguvu ndani yetu. Roho ya nguvu. Mungu akupe roho ya nguvu, nguvu, roho ya nguvu. Roho ya nguvu. Kule kwetu kimtaani mtaani tunasema roho ya paka. Sijui huko Dar es Salaam kama mna hilo neno, na sijui kama paka wa Dar es Salaam ni sawa na wale wa mikoani. Lakini roho ya paka maana yake hafi kirahisi. Walikuwa wanasema, sina uhakika kule kwetu, kwa sababu hiyo ya kwamba paka ana roho 7. Mimi sijui walitoa wapi, lakini nafikiri ni kimaandiko, ndivyo Biblia inavyotufundisha. Kwa hiyo watu wa mtaani wanaelewa ya mambo labda kuliko sisi, lakini wanasema ana roho 7, ukiua moja ana 6. Kwa hiyo bado anakuangalia tu, bado anakuangalia. Tukatae roho ya hofu, roho ya woga, tuchukue roho ya nguvu. Tuwe na roho ya nguvu. Haleluya. Tuwe na roho ya nguvu, hiyo tuiachilie. Roho ya upendo, hiyo tuiachilie. Hizo zitusaidie kuhakikisha ya kwamba tunaongeza mipaka yetu. Tuwe pia na moyo wa kiasi. Haya maombi matano kwenye hizi pointi 4 tuzisukume leo kwa muda ambao tunao mpaka saa 1 kamili. Tusukume haya maombi. Kili, achilia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, ni silaha kubwa sana. Jitamkie maneno, jitamkie maneno, jitamkie maneno. Ukiona umeishiwa maneno, chukua Biblia yako, soma hivyo vifungu vya maandiko nimekupa, endelea kuvikiri, endelea kuvikiri. Unakiri je, unasema mimi sikupokea roho ya uoga, nimekombolea toka roho ya uoga, nimepokea roho ya nguvu, nimepokea roho ya upendo, nimepokea roho ya kiasi. Lazima uwe na hiyo roho. Tulikuwa kule polini leo, mifano leo ya polini inanijia sana, lakini tukaonyeshwa mti mmoja una kiota kikubwa, kiota kikubwa, kikubwa kweli kweli. Kuna ndege wakubwa wanajenga hivyo viota, wamejenga kiota kikubwa sana. Yule mwenyeji wetu anaosafisha shamba akasema, nikamuuliza hapo, mbona mmekata huo mti mmeacha maeneo mengine? Akasema, bro, hapo kuna nyoka mkubwa mkubwa kama mguu wako hivi. Ametuonyesha gogo kama mguu wako. Jaki akasema huyo mamba, akamwambia hamna, huyo nyoka mweusi mkubwa. Ukienda pale karibu na ule mti anashuka toka kwenye kile kiota, anashuka chini. Sasa anasema sasa nani asogee hapo? Kwa sababu chini hujui ameenda wapi. Kwa hiyo tumepaacha, tunapalia timing, tunasubiri mvua zikinyesha sana, kwa sababu atakimbia, hawezi kukaa mvua zikinyesha kwenye ule mti, tutaenda tukate ule mti. Au Au njia ya pili, ana njia tatu: asubiri mvua zinyeshe sana ndio kisha waende wakate. Lakini unajua hiyo inahitaji ujasiri. Kama hajatoka, unajuaje tu kama mvua imemkimbiza? Labda naye ana enjoy maji kuogelea kwenye mvua. Jambo la pili akasema usubiri usiku. Usiku tunaukata ule mti. Kwa hiyo anasema siku moja usiku wa manane mimi nitakuja niukate huo mti. Nikamwambia unakataje usiku? Si yupo amelala? Akasema usiku nyoka anameremeta, kwa hiyo unamuona. Kwa hiyo defense yake hapo ni kwamba nitamuona, akija nitakimbia. Lakini mti nimeukata usiku. Ya tatu anasema kuna wataalamu wao, hao unawanunulia tu kilevi fulani, wanakuja wanaudondosha huo mti, unakata, wamesimama wanakuangalia. Nikamwambia sasa wewe si ndio unakata, wao wamesimama pembeni unafanya? Sema mimi sasa hao wakiwepo na uhakika akinigonga wao wanajua la kufanya. Hao wanajua la kufanya, lakini wao unawanunulia tu kilevi fulani wanakaa nacho. Kwa hiyo wanakwambia haya, kakate huo mti. Akinigonga nyoka wao wanajua cha kunifanya. Umeona? Ana uhakika ya kwamba kuna watu ambao wapo, likitokea la kutokea wao wanajua cha kufanya. Lakini mambo yote matatu, angalia yanafanya nini, kwa sababu yote lazima afanye yeye. Kama ni mvua imenyesha sana, lazima yeye ndio aende akakate pale pale nyoka alipo. Mbona unaniangalia sana hivyo dada? Watu wanaweza wasilale ndani kwao leo wengine. Lazima aende yeye. Kama ni usiku wa manane, lazima yeye ndio aende. Kama ni hao watu hawanunulie kitu, lazima yeye, sio wao, yeye ndio anaenda, wao wamesimama, wamefanya mambo yao. Hujajua Wakolosai 2:14-15, Yoshua sura ya 10 ndio inachotuambia. Yesu anatufundisha hilo kupitia Yoshua. Walivyokuja wale wafalme wakatolewa, Yoshua akawaambia majemedali wa jeshi, kanyageni shingo zao wakiwa na panga zao. Angalia, wakakanyaga, lakini hawakuua wale majemedali. Kasome Yoshua sura ya 10, baadaye akawaambia ondokeni, mwenyewe akaja akawaua. Wakolosai 2 sura ya 10, sura ya pili mstari wa 14 15, reflection ya hilo andiko inatuambia yeye amekwisha kuichukua hati yetu ya mashtaka, ameigongomelea msalabani, amekwisha kuondoa kila silaha ya kutudhuru ambayo iko kwenye silaha ya adui. Amedisarm, ameondoa kila risasi zilizoko kwenye bunduki ya adui. Kwa hiyo adui akituwekea bunduki, huu ndio ujasiri tulionao ya kwamba haina risasi, bado tutamfuata tumkamate kama kuku. Unahitaji nini? Hicho sio kitu chepesi. Niliwahi kukusimulia mambo yanatokea mpaka leo. Kule kwetu kuna vitu vinaitwa vidono. Niliwahi kukusimulia. Vidono ni unachanjiwa. Na kuchanjiwa kwenyewe sio kwa wepesi. Unaweza ukapanda kwenye mti juu, wanachanja chale kwenye mti, alafu unadondoshwa kichawi chini. Ukidondoka chini, hizo dawa walizochoma kwenye mti au kwenye mgomba ndio zimeingia mwilini mwako. Au unakatwa jani la mgomba linalazwa chini, unalala. Chali zinapigwa kwenye mgomba, alafu unachukuliwa lile jani unakuja unapigwa, dawa zinaingia kwako. Sindano ukichomwa haingii, ukipigwa risasi haikupigi. Yaani unakuwa chuma. Mlingoti chuma, bendera chuma. Hamna kitu inaingia. Na usifikiri ni masiala. Tukiwa olevo, mtu mmoja tunasoma naye kabisa ameingia nyoka bwenini. Kila mtu anakimbia ametaharuki. Nyoka mkubwa kama huyu tunazungumza na Jaki. Kila mtu ametaharuki. Akaitwa rafiki yangu anaitwa Edward, naweza nikupa mpaka jina mpaka leo. Mtu wa kwanza kunifundisha karate. Mbabe kweli kweli, amejifunza karate mpaka Zaire huko, lakini ana hiyo kitu. Akaja anacheza na yule nyoka Success, anacheza naye, anamdonoa, inatoka damu kidogo, anamwangalia mpaka nyoka analewa, akamshika, akamtoa nje. Uweni, watu wote tumekimbia. Kwa hiyo mwenyewe akachukua jiwe akaua, lakini kamfuata ndani, anacheza naye. Nini kimetokea? Kuna kitu ambacho anajiamini nacho. Kile kitu sio kinamfanya ndio kinaenda kucheza na nyoka, lakini kimefanyaje? Kimempa roho ya nguvu, kimempa roho ya kujiamini, kumeondoa roho ya woga, kumeondoa roho ya hofu, na ana uhakika ya kwamba hamna jambo litatokea. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Inawezekana dunia huko nje inatutisha sana sana. Tukiangalia nje giza tororo. Ukiangalia umenunua sehemu hata ukujua, kumbe hapo amekaa mzee baba kwenye hicho kijiji, sio mchezo. Tulikuwa tunasimuliwa, sio mara ya mwisho tumeenda na Martin nafikiri kipindi kile tunasimuliwa hicho kijiji, anasema huku bana wazee wakiamua utoki. Yaani huku umekuja na gari hivi unaweza ukaliacha, ukalibeba mpaka waamue wenyewe utoke.
Watu wababe wamekaa. Lakini nini ujue, kitu kikubwa ni kwamba Kristo aliyoko ndani yako na kukufanya kuwa mwana wa Mungu, wale watu kwa sababu roho na roho zinasomana, wakikuona haibaki roho ya nguvu ndani yao. Wanajua umekuja na lazima utafanikiwa. Watajaribu kuhangaika hangaika kwa sababu hawawezi kutulia, lakini hata wao wanajua wewe mteule wa Bwana, huu ni mwaka wako wa ongezeko mara elfu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, tutembee na haya maombi manne kwa muda uliobaki mpaka saa 1:15 hivi. Twende mpaka saa 1:15. Mtumishi Seba, tembea na haya maombi, usikae kimya. Huu muda tunaotumia hapa wa thamani sana, tungeweza kuutumia kwenye vitu vingine, lakini mambo manne makubwa sana. Hakikisha unakataa kila uhalali wa nguvu za giza kukuzuia kuendelea kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninakataa kila uhalali wa nguvu za giza na majeshi ya pepo wabaya, ya wakuu wa giza, ya falme, ya mamlaka, ya ibilisi, ya kuzuia ongezeko langu.
Ninakataa kila uhalali wa nguvu za giza na majeshi ya mapepo wabaya, ya wakuu wa giza, ya falme, ya mamlaka, ya ibilisi, ya kuzuia ongezeko langu.
Sema ninakataa huo uhalali, ninalipa kila madai walionayo, ninalipa fidia kwa damu ya
Ninakataa huo uhalali, nalipa kila madai walionayo, ninalipa fidia
Kwa damu
Yesu, kwa
kwa damu ya Yesu.
ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu.
damu ya mwana kondoo. Sema katika jina la Yesu, hakuna nguvu za giza, hakuna uchawi, hakuna uganga juu yangu, juu yangu, juu ya familia yangu, utakaoweza kuzuia ongezeko langu mwaka huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hakuna nguvu za giza, hakuna uchawi, hakuna uganga juu yangu, juu ya familia yangu, utakaoweza kuzuia ongezeko langu mwaka huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema imeandikwa, imeandikwa, imempasa mwanamke mchawi kufa.
Imeandikwa, imeandikwa, imempasa mwanamke mchawi kufa.
Sema imeandikwa, usimwache mtu mme au mtu mke mchawi kuishi.
Imeandikwa, usimwache mtu mme au mtu mke mchawi kuishi.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mchawi, kila mlozi, kila mwabudu sanamu, kila mkuu wa giza anayepambana na mimi, ninaamuru sasa ya kwamba damu ya Yesu itaondoa uhai wake katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mchawi, kila mlozi, kila mwabudu sanamu, kila mkuu wa giza anayepambana na mimi, ninaamuru sasa ya kwamba damu ya Yesu itaondoa uhai wake katika jina la Yesu.
Sema kufa na afe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kufa na afe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninapokea uweza wa kusema na kuimba na kutoa dhabihu za sifa kinywani mwangu kila wakati, siku zote 365 au 66 za mwaka huu kuanzia leo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninapokea uweza wa kusema na kuimba na kutoa dhabihu za sifa kinywani mwangu kila wakati, siku zote, 365 au 66 za mwaka huu kuanzia leo.
Sema najiweka wakfu, kinywa changu ni mtumishi wa Bwana, nafsi yangu ni mtumishi wa Bwana, mawazo yangu ni mtumishi wa Bwana, mwili wangu ni mtakatifu kwa Bwana.
Najiweka wakfu, kinywa changu ni mtumishi wa Bwana, nafsi yangu ni mtumishi wa Bwana, mawazo yangu ni mtumishi wa Bwana, mwili wangu ni mtakatifu kwa Bwana.
Sema vyote vitatoa sifa kwa Bwana, vitapiga kelele kwa Bwana kama dhabihu, kama dhabihu mwaka huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Vyote vitatoa sifa kwa Bwana, vitapiga kelele kwa Bwana, kama dhabihu, kama dhabihu, mwaka huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu ninapokea uweza wa kutoa dhabihu ya kushukuru na kumsifu Bwana siku zangu zote za mwaka huu.
Kwa damu ya Yesu napokea uweza wa kutoa dhabihu ya kushukuru na kumsifu Bwana siku zangu zote za mwaka huu.
Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, niwapo bondeni nitasifu, niwapo kwenye tope nitasifu, niwapo kilimani nitasifu, niwapo katika raha, niwapo katika raha nitasifu, katika magumu nitasifu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niwapo bondeni nitasifu, niwapo kwenye tope nitasifu, niwapo kilimani nitasifu, niwapo katika raha, nitapo katika raha nitasifu, katika magumu nitasifu, katika jina la Yesu.
Sema huo ni wakfu wangu mwaka huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Huo ni wakfu wangu mwaka huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mimi niliye moto, mimi niliye moto, ninayeyusha kila roho ya hofu kwa watu waliokusudiwa kunisaidia mwaka huu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi niliye moto, mimi niliye moto, ninayeyusha kila roho ya hofu kwa watu waliokusudiwa kunisaidia
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hizo hofu, hizo hofu ambazo zimewazuia wasinijilie na kunisaidia, ninaziondoa kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hizo hofu, hizo hofu ambazo zimewazuia wasinijilie na kunisaidia, ninaziondoa kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema imeandikwa, Mariamu akauliza, imeandikwa, Mariamu akauliza, itakuwaje jambo hili, itakuwaje jambo hili, maana mimi simjui mume bado.
Imeandikwa, Mariamu akauliza, imeandikwa, Mariamu akauliza, itakuwaje jambo hili, itakuwaje jambo hili, maana mimi simjui mume bado.
Sema hofu ya kupata mtoto pasipo na mume ilimwingia Mariamu, akauliza, itakuwaje, itatendekaje jambo hili?
Hofu ya kupata mtoto pasipo na mume ilimuingia Mariamu, akauliza, itakuwaje, itatendekaje jambo hili?
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
E malaika uliye upande wangu, kutoka katika mbingu, kutoka katika mbingu, ninakuamuru, ninakuamuru, piga kelele, sema, ninong'oneze kwenye masikio yangu mwaka huu, ukisema, ukisema, sema nikusikie, nikusikie, ukisema ya kwamba uweza wake aliye juu utakufunika, utakufunika, na kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
E malaika uliye upande wangu, kutoka katika mbingu, ninakuamuru, ninakuamuru, piga kelele, sema, ninong'oneze kwenye masikio yangu mwaka huu, ukisema, ukisema, sema nikusikie, nikusikie, ukisema ya kwamba uweza wake aliye juu utakufunika, utakufunika, na kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Sema, ee malaika wangu, nisemeshe, nisemeshe ya kwamba uweza wake aliye juu, uweza wake aliye juu ndio ninaohitaji.
Ee malaika wangu, nisemeshe, nisemeshe ya kwamba uweza wake aliye juu, uweza wake aliye juu ndio ninaohitaji.
Sema unifunike mwaka huu, uondoe kila roho ya hofu, kila roho ya woga, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unifunike mwaka huu, uondoe kila roho ya hofu, kila roho ya woga, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaagiza kila uvuli wa kimbingu uwafunike watu waliokusudiwa kunisaidia mwaka huu.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaagiza kila uvuli wa kimbingu uwafunike watu waliokusudiwa kunisaidia mwaka huu. Hofu iondoke kwao, mashaka yaondoke kwao, wasiwasi uondoke kwao, uadui uondoke kwao, kila kilicho changu walichokibeba wakilete kwa ujasiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hofu iondoke kwao, mashaka yaondoke kwao, wasiwasi uondoke kwao, uadui uondoke kwao, kila kilicho changu walichokibeba wakilete kwa ujasiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema e roho ya hofu, e roho ya woga ndani yangu, e roho ya hofu, e roho ya woga uliozuia ongezeko ndani yangu, ninakuamuru sasa ya kwamba hauna sehemu, hauna nafasi katika maisha yangu kuanzia leo, katika jina la Yesu.
E roho ya hofu, e roho ya woga ndani yangu, e roho ya hofu, e roho ya woga uliozuia ongezeko ndani yangu, ninakuamuru sasa ya kwamba hauna sehemu, hauna nafasi katika maisha yangu kuanzia leo, katika jina la Yesu.
Sema e roho ya hofu, e roho ya woga, e roho ya mashaka, e roho ya kusitasita, nenda nyuma yangu, nenda nyuma yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
E roho ya hofu, e roho ya woga, e roho ya mashaka, e roho ya kusitasita, nenda nyuma yangu, nenda nyuma yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema ninaamuru, ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo, kila adui yangu anayezuia ongezeko langu, roho ya nguvu iondoke ndani yake, roho ya hofu imkalie katika jina la Yesu, roho ya nguvu iyeyuke ndani yake.
Ninaamuru, ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo, kila adui yangu anayezuia ongezeko langu, roho ya nguvu iondoke ndani yake, roho ya hofu imkalie katika jina la Yesu, roho ya nguvu iyeyuke ndani yake.
Sema yeye adui yangu, umenisukuma sana, umenisukuma sana mwaka uliopita.
E adui yangu, umenisukuma sana, umenisukuma sana mwaka uliopita, umenisukuma sana maisha yangu yote, umenisukuma sana siku nne zilizoanza za mwaka huu, lakini sasa hautaweza tena, hautaweza tena.
Sema umenisukuma sana maisha yangu yote. Sema umenisukuma sana siku nne zilizoanza za mwaka huu. Sema lakini sasa hautaweza tena, hautaweza tena. Sema mimi ni jabali kwenye ndoa yangu, mimi ni jabali kwenye familia yangu, mimi ni jabali shuleni kwangu, mimi ni jabali kazini kwangu, mimi ni jabali kwenye huduma yangu.
Mimi ni jabali kwenye ndoa yangu, mimi ni jabali kwenye familia yangu, mimi ni jabali shuleni kwangu, mimi ni jabali kazini kwangu, mimi ni jabali kwenye huduma yangu, mimi ni jiwe la kusagia, mimi ni jiwe la pembeni la msingi, maana Mungu wangu ni jiwe kuu la pembeni.
Sema mimi ni jiwe la kusagia. Sema mimi ni jiwe la pembeni la msingi, maana Mungu wangu ni jiwe kuu la pembeni. Sema maandiko yanasema yeyote litakayemwangukia litamsagasaga.
Maandiko yanasema yeyote litakayemwangukia litamsagasaga.
Sema ninaamuru mimi niliye jiwe, kila utakayenijia kwa nia ya uadui, ukapondwe pondwe, ukasagwe sagwe, uwe makapi katika jina la Yesu.
Ninaamuru ile jiwe, Kila atakayemjia kwa njia ya uadui, ukapondwe pondwe, ukasagwe sagwe, uwe makapi katika jina la Yesu.
Sema, ninaamuru upepo wa kisulisuli ukuzoe, ukutupe baharini katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ninaamuru upepo wa kisulisuli ukuzoe, ukutupe baharini katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu,
Endelea kujitamkia wewe ni jiwe, endelea kujitamkia wewe ni jabali, endelea kutumia damu ya Yesu, endelea kutumia jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika
Karamasakarabakulia.
Katika jina la Yesu, mimi ni jabali, mimi ni jabali, mimi ni jabali, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mimi ni jabali, mimi ni jabali. Kila adui, kila adui anayekuja mbele yangu, mimi niliye jabali, roho ya hofu itaingia kwake, roho ya woga itaingia kwake, roho ya hofu itaingia kwake. Anayekuja mwaka huu ili kushindana nami, anayekuja mwaka huu ili kushindana nami, ili kufunga zile baraka zilizo ndani yangu, roho ya woga itaingia kwake, roho ya hofu itaingia kwake. Mimi niliye jabali, mimi niliye jabali, akinigusa, akikumbana nami ataanguka, akikumbana nami ataanguka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kila nguvu za giza zilizoingia kwenye mipango yangu mwaka huu, mwaka huu ninaziangusha, ninaziangusha, maana mimi ni jabali, maana mimi ni jabali. Ninaziangusha hizo nguvu za giza zilizoingia kwenye maisha yangu, ninaziangusha zilizoingia kwenye mipaka yangu, ninaziangusha hizo nguvu za giza. Zikinigonga zimegonga kwenye mwamba, zikinigonga zimegonga kwenye jabali, hazitaniangusha bali zenyewe zitasagika sagika. Roho ya hofu itaingia ndani yake, roho ya hofu itaingia ndani yake. Hizo silaha ambazo wameziandaa ili kufisha mipango yangu, ili kufisha ile nafasi yangu ya ongezeko, hizo silaha hazina nafasi, hazifanikiwi, hazifanikiwi, hazifanikiwi katika jina la Yesu na damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, ninaangusha, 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 ninaangusha hizo kuta walizozijenga, nisivuke kwenye hiyo mipaka, nisivuke kwenye hiyo mipaka. Ninaangusha hizo kuta kwa kuziangushia jiwe kuu, kwa kuziangushia jiwe kuu. Ninaziangusha hizo kuta kwa kuzivunjavunja, maana mimi ni lungu la vita, maana mimi ni lungu la vita. Ninaziangusha hizo kuta kwa kuzivunjavunja, maana mimi ni lungu la vita na silaha ya Bwana. Kila maadui wanaoinuka, mimi niliye lungu ninawahukumu, ninawapiga, ninawapiga, ninawapiga kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu ambayo ninaiachilia hiyo damu kwenye mipaka yangu, hiyo damu naiachilia kwenye mipaka yangu, kwenye mipaka yangu, kama vile mwenye nguvu aliye zaidi kwa yule Mgerasi ambaye ni Yesu. Alipoenda mwenye nguvu Mgerasi, majeshi ya mapepo wabaya yalimuacha, yaliondoka, yalimwachia. Na mimi ndivyo naamuru kila wakuu wa majeshi wa mapepo wabaya walio kwenye mipango yangu, walio kwenye familia yangu, walio kwenye ndoa yangu, walio kwenye njia zangu, ninawaamuru sasa kwa jina la Yesu na damu ya Yesu, ninawaamuru, ninawafatia, ninawatamkia, ondoka kwenye njia yangu, ondoka kwenye njia yangu, ondoka kwenye njia yangu. Enyi wafalme, enyi wafalme wenye mamlaka, wenye mamlaka, wakuu wa majeshi ya mapepo wabaya, ninawajia kwenye hilo shamba langu, ninawajia kwenye hicho kiwanja changu, ninawajia kwenye hilo shamba langu, ninawajia kwenye hicho kiwanja changu, mlipokaa, mlipokaa, Mlionizuia nisijenge, mlionizuia nisifanikiwe kwenye hiyo biashara, wafalme wote, kwa hivyo viti vyenu vya enzi ninaviangusha, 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 ninaviangusha katika jina la Yesu. Ninaviangusha, ninaviangusha hivyo viti vyenu vya enzi mlivyovikalia kwenye hiyo njia yenu, ambapo ni eneo langu la biashara, sawa sawa na neno la Mungu alivyosema kwenye Ufunuo ya kwamba najua ukaapo ndipo kwenye mlango, ndipo kwenye kiti cha enzi cha Ibilisi, yamkini kwenye kazi yangu ndipo kuna kiti cha enzi cha shetani. Ninamjia, ninakuangusha hicho kiti chako cha enzi, ninakiangusha, ninakiangusha kwa damu ya Yesu, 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 ninakiangusha hicho kiti chenu.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mimi ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninayemiliki pamoja na Kristo. Kiri huo ukiri kwamba wewe unamiliki pamoja na Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Najivika hilo vazi la nguvu, najivika hiyo nguvu ndani yangu, najivika hiyo nguvu kama moto ndani yangu, najivika huo ujasiri ndani yangu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Najivika huo ujasiri ndani yangu kila mahali nitakwenda kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Najivika hiyo nguvu ya moto ndani yangu. Mimi ni moto ulao, mimi ni moto ulao, mimi ni moto ulao, mimi ni moto ulao kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nateketeza kila nira za adui kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Najivika hiyo nguvu ya Mungu kama moto, kama moto, kama moto. Na kujia ewe Ibilisi, na kujia katika jina la Yesu Kristo. Mimi niliye moto, nateketeza hizo nira kwa jina la Yesu Kristo, nateketeza hizo nira kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nabomoa na kuvunja hizo madhabahu, nabomoa na kuvunja hivyo vizingiti kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi ninamiliki pamoja na Kristo, mimi niliye mwana wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Na kujia, na kujia kokote uliko, uko angani na kujia, uko baharini na kujia, uko ardhini kwenye miti mikubwa na kujia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu najivika hiyo nguvu, najivika hiyo nguvu, najivika hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna kitakachozuia, hakuna kitakachosimama na kuzuia kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kitakachozuia kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitakachosimama kama zuio mbele yangu na kiharibu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mimi niliye rungu na ponda na kuvunja kila zuio mbele yangu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naangusha na kuharibu, naangusha na kuharibu hivyo vizuizi vilivyowekwa tusitanue mipaka kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Navaa hiyo nguvu ya Mungu kama mashine ya kupuria kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Naangusha hivyo vizuizi, naangusha hiyo madhabahu zenu, naangusha, naangusha hivyo vizuizi mlivyoviweka kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mdomoni mwangu mtajaa sifa za Bwana, mwilini mwangu zitajaa dhabihu za Bwana kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nitazisema hizo sifa za Bwana midomoni mwangu, hazitakauka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Midomoni mwangu zitatoka sifa za Bwana, midomoni mwangu itatoka hiyo ibada ya Bwana kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sitaruhusu ibada za sanamu, sitaruhusu ibada za kigeni, sitaruhusu majina ya miungu wa kigeni ndani yangu kwa jina la Yesu, ndani ya kanisa langu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo ujasiri wa kuzisifu sifa za Bwana, huo ujasiri wa kunena hizo sifa za Bwana, huo ujasiri wa kutangaza neno la Bwana, huo ujasiri wa kutembea katika amri za Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, na katika jina la Yesu Kristo, na uvaa huo ujasiri, na uvaa huo ujasiri kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kumwambia Bwana, naondoa kila ibada za miungu ndani yangu, ondoa kila ibada za miungu ndani yako, ondoa kila ibada za miungu kwenye familia yako, ondoa kila ibada za miungu ya kigeni kwenye kanisa lako, ondoa hizo ibada za matambiko, ondoa hizo ibada za makafara, ondoa hizo ibada za kimaagano ya vyakula kwenye familia yako, ondoa hizo ibada za wafu kwenye familia yako, ondoa hizo ibada ambazo hazimpi Bwana sifa kwenye maisha ya kwako, ondoa hizo ibada. Usikae kimya, usikae kimya. Kama kuna jambo la kupiga hatua, tumeelekezwa leo waziwazi, moja ya kupiga hatua ni kumpa Bwana sifa. Ondoa hizo sifa za miungu ya kigeni ndani yako, ondoa hizo sifa za bongo flavor, ondoa hizo sifa za ngoma ya asili, ondoa hizo sifa za taarabu huko mtaani, ondoa hizo sifa za ngoma nyingine za huko duniani. Oh, mwambie Bwana, mwaka huu, msimu huu, ongezeko langu ninataka nikutukuze wewe. Mwili wangu, roho yangu, nafsi yangu ikupe wewe sifa, ikupe wewe sifa. Kataa hizo roho za kuabudu miungu, kataa hizo roho za kuabudu mashetani, kataa hizo roho za kutoa kafara kwenye miungu mingine, kataa hizo roho za kufanya maagano ya vyakula kwa miungu mingine, kataa hizo roho za kuabudu vinyago, za kuabudu vinyago, sio kwako tu na kwa watoto wako. Kuna mambo yanafanyika huko mashuleni, kuna mambo yanaonyeshwa, kuna sinema zinaonyeshwa, kuna mazingaombo yanaonyeshwa, ni moyo wa kuabudu masanamu. Mwambie Bwana, mimi na familia yangu mwaka huu sifa zetu zitakuwa ni kwako. Tunaondoa roho ya kuabudu masanamu, tunaondoa roho ya kuabudu miungu mingine. Tutakuabudu wewe Bwana, tutakuabudu wewe Bwana. Mipaka yetu inapoongezeka, tutakuabudu wewe Bwana. Tukiwa wazima, tutakuabudu wewe Bwana. Tukiwa wagonjwa, tutakuabudu wewe Bwana. Kwenye kila nyakati tutalitaja jina lako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana, kwenye kila nyakati wewe ndio utakuwa Mungu. Kwenye kila nyakati wewe ndio utakuwa Mungu. Kwenye kila nyakati tutaimba sifa zako. Kwenye kila nyakati tutaimba sifa zako. Kwenye kila nyakati tutahubiri jina lako. Kwenye kila nyakati tutakusifu Bwana. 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 Kwenye kila nyakati tutakuinua Mungu. Kwenye kila nyakati wewe utaabudiwa. Kwenye kila nyakati kwenye kanisa letu wewe utaabudiwa. Kwenye kila kipindi kwenye familia yangu wewe utaabudiwa, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kila uhalali wa nguvu za giza tunaziondoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Sakarabashaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, usichoke. Endelea kuomba, usichoke, endelea kuomba.
Huo uhalali wa nguvu za giza zilizokaa ndani yangu ninazifuta kwa damu ya Yesu, ninazifuta kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kukiri, endelea kukiri. Mandarabakuria.
Huo uhalali wa nguvu za giza, huo uhalali wa nguvu za giza uliokaa ndani yangu, uliokaa kwenye familia yangu, ninaufuta, ninaufuta, ninaufuta kwa damu ya Yesu, ninaufuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo huo uhalali kwa watoto wangu, huo uhalali kwa mke wangu, huo uhalali kwa mume wangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kila uhalali wa giza, kila uhalali wa giza ulioweka madhabahu ya kichawi, ulioweka madhabahu ya giza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mimi niliye mwana wa Mungu nakuja sasa mbele zako. Mimi niliye mwana wa Mungu nikikiri ukuu wako. Mimi niliye mwana wa Mungu nikikiri sifa zako. Mimi niliye mwana wa Mungu nikikiri matendo Kinywa changu e Bwana litasifu jina lako. Kinywa changu e Bwana litataja matendo yako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Asubuhi nikataje sifa zako, mchana nikataje sifa zako, usiku nikataje sifa zako, kila wakati nikataje uzuri wako, kila wakati nikataje matendo yako. Moyo wangu ukuadhimishe Bwana, moyo wangu ukuadhimishe Bwana, moyo wangu ukuadhimishe Bwana, moyo wangu ukajawe lijamu yako e Bwana, moyo wangu ukajawe sifa zako na matendo yako katikati yangu, kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Nakuja kama jabali, nakuja kama mwana wa Mungu, nakuja kama mshindi, nakuja kama mshindi katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Nafuta kila uhalali wa giza, nafuta kila uhalali wa giza ulioingia kwenye biashara yangu, ulioingia kwenye kazi yangu, ulioingia kwenye kazi yangu, ulioingia kwenye biashara yangu, ulioingia kwenye masomo yangu. Huo uhalali, huo uhalali wa giza, huo uhalali wa kuzimu, huo uhalali wa kuzimu, na uponda ponda, na uponda ponda, na uponda ponda, na uponda ponda. Mimi niliye jiwe kula pembeni, mimi niliye jiwe kula pembeni, na ponda, na ponda, na ponda kila ambacho adui amekipanda, kila ambacho adui amekiweka, kila ambacho adui amekusudia kunitendea katika mwaka huu, katika jina la Yesu. Huo uhalali ninaufuta, huo uhalali ninaufuta. Hauna nafasi, hauna nafasi, hauna nafasi kwangu, kwenye kizazi changu, kwangu, kwenye kizazi changu, kwangu, kwa wazazi wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Bwana, achilia, achilia, achilia watu ambao Mungu umekusudia kwenye maisha yangu kuja kunisaidia. Naondoa hiyo hofu, naondoa hiyo hofu, naondoa huo uoga ndani yao katika jina la Yesu. Huo uoga, huo uoga hauna nafasi kwao. Hiyo roho ya uoga, hiyo roho ya uoga naiondoa kwao. Kama umekusudia kunisaidia katika biashara, nawapa hiyo nafasi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama umekusudia kuniinua kibiashara, e Bwana, naachilia hiyo nguvu, naachilia hiyo nguvu ndani yao, na roho ya hofu naiondoa kwao, roho ya hofu naiondoa kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti ali hai, kwa damu yako na nguvu yako e Bwana, mimi niliye mwana wako, mimi niliye mwana wako, nakuja e Bwana, nakuja e Bwana, nakuja e Bwana, nikiponda ponda kila ambacho adui amekipanda, nikikiponda ponda kila ambacho adui amekiweka kinyume na mapenzi yako, ninaponda, ninaponda, ninaponda kwa damu ya Yesu, naponda kwa jina la Yesu, naponda kwa damu ya Yesu Kristo. Huo umaskini ninauponda kwa jina la Yesu, huo umaskini ninauponda kwa damu ya Yesu Kristo. Huko kufeli ninaponda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ni mkuu, mimi ni mkuu, mimi ni mkuu, kwa sababu niko na mkuu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Navunja kila kazi, navunja kila kazi, navunja kila kazi za giza, hizo kazi za giza, hizo kazi za giza zilizoingia kinyume na mapenzi yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Usichoke, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Uko mahali hapa, Mungu anakusikia. Uko mahali hapa, Bwana anasikia. Uko mahali hapa, Bwana anasikia. Usikae kimya, usikae kimya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi niliye mwana wa Mungu nakuja sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nikijivika silaha za damu ya Yesu, nikijivika silaha za damu ya Yesu Kristo. Mimi niliye jabali, mimi niliye mwenye nguvu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai, hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu zilizojiandaa kuniangamiza mimi na familia yangu ndani ya huu mwaka, nakamata mawe, nakamata mawe na kuyaponda, nakamata mawe na kuwaponda, nakamata mawe na kuwaponda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana akaweke upendo, Roho wa Bwana akaweke upendo ndani yangu, Roho wa Bwana akaweke upendo ndani yangu kwa jina la Yesu. Roho ya upendo ndani yangu, roho ya upendo kwenye familia yangu, roho ya upendo kwa watu wa karibu yangu, roho ya upendo kwa watu wa ofisi yangu, roho ya upendo kwa watumishi wenzangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuita hiyo nguvu, endelea kuita hiyo nguvu, endelea kuita hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, endelea kuondoa roho ya hofu, endelea kuondoa roho ya hofu. Ni eneo ambalo adui analitumia sana, ni eneo ambalo adui analitumia sana. Ondoa hiyo roho ya hofu ndani yako, ondoa hiyo roho ya hofu ndani yako. Muda mwingine Mungu anakuwa tayari ameshaachia mali yetu, anakuwa tayari amesharuhusu mipaka yetu kuongezeka, lakini hofu shetani anaiachilia katikati yetu. Mwambie Bwana, leo naondoa roho ya hofu. Muda mwingine uponyaji umeshaachiliwa ndani yako, lakini hofu inakuambia bado hujapona, bado hujapona. Ondoa hiyo roho ya hofu ndani yako, ondoa hiyo roho ya hofu ndani yako, ondoa hiyo ya hofu ndani yako, ondoa hiyo roho ya hofu ndani yako. Mwambie Bwana, naondoa hiyo roho ya hofu, naondoa hiyo roho ya woga. Sitakuwa tena na wasiwasi, sitakuwa tena na mashaka, sitakuwa tena na wasiwasi, sitakuwa tena na mashaka. Bwana aliponiambia niende, nitaenda. Bwana alichoniambia nifanye, nitafanya. Bwana alichoniambia niinuke niende, nitaenda. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu, kila roho ya hofu kwenye maisha ya kwangu ninaiondoa hiyo roho ya hofu niliyovishwa kama vazi, ninaiondoa hiyo roho ya hofu niliyovishwa kama vazi, ninaiondoa, ninaiondoa, ninaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya hofu niliyovishwa na adui kama vazi, ninaiondoa, ninaiondoa, ninaiondoa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa hiyo roho ya hofu ndani yangu. Ninaikataa hiyo roho ya hofu ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mipenyo yoyote, kila njia yoyote ambayo adui anatumia kuweka roho ya hofu ndani yangu, iwe ni kupitia ndoto, iwe ni kupitia maneno, iwe ni kupitia maneno yangu mwenyewe, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, hizo njia ninazifunga kwa jina la Yesu, ninazifunga kwa jina la Yesu. Hizo njia adui ambazo anatumia kuweka hofu kwa watu wa hatima yangu, kwa watu wa hatima yangu, kwa watu wangu wa hatima, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye hizo njia, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye hizo njia, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye hizo njia, ninanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Iwe ni kupitia mtu, iwe ni kupitia vitu, iwe ni kupitia mimi mwenyewe, iwe ni kupitia mawazo. Shetani anaweka roho ya hofu, shetani anaweka roho ya mashaka, roho ya kutokuwa na ujasiri kwenye mambo yangu, kwenye biashara zetu, kwa namna ambavyo Bwana anatamani kututajirisha, lakini shetani anaachilia roho ya hofu, anaachilia roho ya hofu. Ninaipiga hiyo roho ya hofu, ninaipiga hiyo roho ya hofu, ninaipiga hiyo roho ya hofu, ninaipiga hiyo roho ya hofu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa watu wangu, toweka kwa watu wangu, toweka kwa watu wangu. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ondoka kwa watu wangu, ondoka kwenye familia yangu, ondoka Kwenye maisha yangu. Wewe roho ya hofu, ninakuamuru, una masikio, ninakuamuru, ninakusemesha, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Huo uhalali wako, huo uhalali wako ambao unao, iwe ni kwa uhalali wa umiliki na roho za ukoo wangu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninapitisha damu ya Yesu kwenye ukoo wangu, kwenye ukoo wangu. Hayo mawasiliano ninayakata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mnaowasiliana kutia hofu ndani yangu, adui anaowatumia, kila wenye mamlaka, wakuu wa giza, ninawaamuru kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hamtazuia mimi kusikia kutoka kwa Bwana. Hamtazuia mimi kusikia kutoka kwa Bwana. Hamtazuia ujasiri wa Mungu ambao ameweka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe roho ya hofu, wewe roho ya hofu uliye ndani yangu, unayepitia njia yoyote, unayepitia njia yoyote, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Ninakunyima nguvu, ninakunyima nguvu, ninakunyima nguvu kwa damu ya Yesu. Ninakunyima nguvu kwa damu ya Yesu. Ninapiga hiyo miguu yako, ninapiga hiyo mikono yako, ninapiga hizo njia zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huna nafasi, huna mamlaka, huna uhalali kwenye maisha yangu. Huna nafasi, huna mamlaka na uhalali wowote kwenye maisha yangu. Toweka kwa wadogo zangu, toweka kwenye familia yangu, toweka kwa wazazi wetu, toweka Bwana, toweka kwa jina la Yesu. Bwana, ninateketeza kila roho zozote za hofu, kila roho zozote za hofu kwenye biashara, kwenye huduma yangu, kila maeneo yoyote, hizo roho za hofu ninaziteketeza kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Iwe wameandika kwenye karatasi kwamba huyu mtu hatafanikiwa, na ameandika ya kwamba kupitia hofu hatafanikiwa, hiyo hofu ninaitowesha sasa, ninaitowesha sasa, ninaitowesha sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Iwe ni njia zozote mnazotumia, ninazozijua na nisizojijua, ninazozijua na nisizozijua, moto wa Yesu kwenye hizo njia panda, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Mnakoweka hizo roho ya hofu, mnakoweka hizo roho za hofu, mnakoweka kwenye hizo roho ya hofu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mipenyo yoyote mnayopitisha hofu, mnayopitisha hofu kwenye maisha yangu, kwenye maisha ya watu wangu, kwa watu wangu wa hatima, kuja kuniwezesha, kuja kunitia nguvu. Oh Bwana, ninaziteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya nguvu ndani yangu sasa, roho ya nguvu ndani yangu, roho ya kusaidiwa na Mungu, roho ya kusaidiwa na Mungu ninaiachilia juu yangu. Bwana, iachilie juu yangu nguvu, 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 roho ya nguvu ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninakiri hivyo, ninajiambia hivyo kwamba mimi ni jasiri, kwamba mimi ni mwenye nguvu, mimi ninamiliki, mimi ninatawala mipaka yangu, ninatawala mipaka ya biashara, ninatawala mipaka ya biashara. Yako maeneo ambayo Bwana ameyathibitisha nitatawala kibiashara, ninayatawala kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo fursa ninazitawala kwa damu ya Yesu. Ninajivika ujasiri kusogelea fursa zangu, ninajivika roho ya ujasiri kufikia fursa zangu, kuzifikia fursa zangu, kuzifikia fursa zangu. Ninabeba roho ya ujasiri ndani yangu, ninabeba roho ya ujasiri ndani yangu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, ninapokutana na watu wangu wa hatima watakaonisaidia kwenye maeneo tofauti, ninakuwa na ujasiri, ninakuwa na ujasiri, ninakuwa ujasiri, ninakuwa na ujasiri wa kuongea nao, ninakuwa na ujasiri wa kujieleza, ninakuwa na ujasiri. Kinywa changu hakitanyamaza, kinywa changu hakitanyamaza, roho yangu itasikia, macho yangu yataona, miguu yangu itachukua hatua, mikono yangu itachukua hatua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya ujasiri ndani yangu, roho ya ujasiri ndani yangu, roho ya nguvu, roho ya kuchukua hatua, roho ya kuchukua hatua ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna kitakachonizuia, hakuna kitakachonizuia, hakuna kitakachonizuia kwa damu ya Yesu. Iwe ni watu, iwe ni watu, iwe ni watu, iwe ni yoyote ile, hakuna atakayenizuia, hakuna atakayenizuia. Ninao ujasiri kufikia fursa zangu, ninao ujasiri kufikia hatima yangu, ninao ujasiri kumiliki mipaka yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninazo nguvu ndani yangu kutokezesha kile ambacho Bwana ameweka ndani yangu katika jina la Yesu. Iwe ni nguvu ya kibiashara, iwe ni nguvu ya kibiashara, roho ya ujasiri itanisaidia katika jina la Yesu.
Rabasaka rabasaka mandarabakuria basaka mandarabakuria basaka.
Rabos.
Kama uko katikati yetu unakuwa na hofu sana, labda nyakati za usiku, au unalala unaota na unaamka una hofu sana, wakati mwingine unatetemeka, unatoka jasho, unashindwa hata kulala tena. Sogea hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Au kama ulishawahi kupata shida fulani, ajali, na hiyo inakusababisha kila muda ukipanda gari au ukifanya kitu fulani au ukipika, unaona kama vile bado utaunguzwa na moto au utapata ajali, una hofu ambayo haiishi. Njoo tuombe kwa ajili yako. Kwa dakika moja tuombe kwa ajili yako. Una hofu ambayo ni ya kupita kiasi, au unamjua mtu wa namna hiyo, ungetamani tumkomboe toka kwenye hicho kifungo. Sogea hapa mbele wakati tunamshukuru Mungu, tuombe kwa ajili yako. Mungu, katika jina la Yesu, endelea kumshukuru Mungu. Watu wengine tuendelee kumshukuru Mungu. Kama huko tusogea mbele, huko tukaendelea kumshukuru Mungu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya siku hii ya nne ambayo umetupatia. Nguvu zako na uwezo wako umekuwa katikati yetu ukitufundisha na kutuelekeza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu unayesikia maombi. Wewe ni Mungu unayejibu maombi. Wewe ni Mungu unayeona tusikoona. Asante kwa ajili ya siku hizi 21 ambazo umetupatia, na Mungu siku ya leo ambayo umetupa e Bwana ya kuja mbele zako kwa maombi kadhaa ambayo tumejifunza manne e Bwana. Tunakushukuru sana kwa ajili ya nafasi hii umetupa kuomba. Tunajiweka wakfu kwako tena kwa ajili ya siku ya kesho na siku zijazo e Bwana. Tupe nguvu na uweza. Tunajivika nguvu na uweza e Bwana ya kuendelea kuja kwenye madhabahu hii na kuliitia jina lako zaidi e Bwana, katika jina la Yesu. Tusaidie kila mmoja wetu ambaye e Bwana ana zuio fulani la kupokea maombi yake, ilo zuio liondoke kwa damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo. Hata yule aliyekata tamaa kabisa akidhani ya kwamba ujibu maombi, Mungu huwe ni mwanzo mpya kwake. Jalie kuona ya kwamba e Bwana liko tumaini kwa kila anayekujilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunaomba ruhusa kwako na tunaomba kibali kwako kwa ajili ya waumini wa mtaa huu ambao wanatamani kuja kwenye haya maombi. Wape nafasi e Bwana. Wamekosa siku ya kwanza, wamekosa siku ya pili, siku ya tatu na leo ya nne. Wape nafasi kesho, siku ya tano na siku zingine e Bwana. Watengenezee nafasi e Bwana. Wengine wamebanwa na shughuli zao, ni kweli. Wengine e Bwana mioyo yao hii radhi, mazingira yanakataa. Wewe ni Mungu wa mazingira, wewe ni Mungu wa fursa. Watengenezee nafasi katika jina la Yesu Kristo. Wakumbushe muda unapofika katika jina la Yesu Kristo. Weka roho na mzigo wa kimaombi ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, katika damu ya Yesu tumeomba e Bwana kwa ajili ya roho ya hofu, ndugu zetu hawa e Bwana, katika jina la Yesu, wao wenyewe au kwa uwakilishi, Mungu, wanateswa na roho ya hofu. Nasi kwa mamlaka uliotupa tunaamuru kila roho wa udhaifu wa hofu ndani yao au kwa wawakilishi wao, tunaiamuru iondoke na kuwaachia sasa. Hofu ya giza kuu, hofu ya kifo, hofu ya ajali, Hofu ya kutokufanikiwa, hofu ya kuumizwa. Tunaamuru hizo hofu, mapepo yanayosimamia hizo hofu, majini yanayosimamia hizo hofu, kila mkuu wa giza anayosimamia hizo hofu, kwao wenyewe, kwa watoto wao, kwa wajukuu wao, tunamwamuru sasa aachie miili yao na kuondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila roho ya hofu tunaiamuru iachie sehemu ya moyo wako na nafsi yako ambayo imeshikwa na wale unaowakilisha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za giza na mapepo ya hofu, mna masikio ya kusikia, tunawatangazia sasa ya kwamba milango mliotumia kuingia iko wazi. Mtoke kupitia hiyo milango, toke kupitia hiyo milango kwa jina la Yesu. Mpaka kule nyuma, mpaka wanaotuangalia kupitia YouTube na mitandao mingine, milango ambayo roho ya hofu imepitia kuingia, hiyo milango tunaiamuru katika jina la Yesu Kristo ifunguke sasa, na kwa milango hiyo hiyo nguvu za giza zipite na kuachia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo. Toeka, achia roho ya hofu, toeka ndani yake, toeka ndani yake, roho ya giza kuu, toeka ndani yake, toeka ndani yake, toeka ndani yake, ng'oka na uondoke. Pepo wa hofu, toeka kwa jina la Yesu. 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 Huo mlango ulioingilia ni moto, ni moto, ni moto. Hayo makazi yako uliyofanya ndani yake ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Toeka kwa jina la Yesu. Madai yoyote ulionayo na uhalali ulionao wa giza yamelipwa kwa damu ya Yesu. Achia, funguka, achia, funguka, achia, funguka, achia sasa. Toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kila sehemu uliokaa, damu ya Yesu kila sehemu uliokaa. Pepo wa giza toeka, pepo wa hofu kuu toeka, toeka, pepo wa kutetemeka chia maisha yake, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu Kristo, toeka kwa jina la Yesu. Huo mkono wako wa kushoto, kwenye huo mkono wa kushoto ulikokaa na kuamuru sasa, chia huo mkono, chia huo mkono. Umeweka hofu ya ajali kwenye mkono wake wa kushoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, chia kwa damu ya Yesu hapo ulipokaa, toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Umeingia kwa njia ya kushika kwa mkono wake wa kushoto, sasa ninakuamuru chia, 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 toeka kwa jina la Yesu. Hiyo njia sasa ni moto ulao, hiyo njia sasa ni moto ulao, hiyo njia sasa ni moto ulao, hiyo njia sasa ni moto ulao. Pepo wa hofu toeka, achia, toeka, achia, toeka, achia, toeka, achia, achia huo mkono, achia mifupa, hiyo mifupa ya mkono wa kushoto, toeka, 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 ndiyo, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu mpaka kwenye mifupa yako, moto wa Yesu mpaka kwenye mifupa yako, moto wa Yesu mpaka kwenye mifupa yako. Uwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwako na kila unayemwakilisha, roho ya hofu iondoke, roho ya hofu ya kuharibikiwa iondoke, roho ya hofu ya kupoteza iondoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ziwe ndani yako na eneo unaloishi kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe uwe chachu wa ardhi ya eneo unaloishi, wewe uwe chachu wa anga ya eneo unaloishi. Kuanzia sasa tunakuweka mafuta ya Roho Mtakatifu toka kwenye utosi wako mpaka kwenye unyayo wako. Utakapokanyaga ardhi ya nyumbani kwako, wewe ni kuhani wa ukombozi wa ile ardhi. Kila nguvu za hofu za giza ziondoke katika jina la Yesu. Ikawe ni moto unaozunguka hilo eneo katika mipaka yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama hujatoa sadaka, tafadhali toa sadaka yako kabla hujaondoka. Wakati wenzetu wanatupa wimbo, toa sadaka yako kama hujatoa sadaka. Kuanzia kesho tutakuwa na boksi la maombi, tutaweka lile boksi letu la maombi. Mungu ameruhusu iwe hivyo, hatujaliweka kwa siku kadhaa, lakini kuanzia kesho tutakuwa na boksi la maombi. Kwa hiyo kama una maombi ya kuandika, hakikisha unaandika, yalete kesho tuyaombee, tuwe naomba maombi ya boksi. Andika njozi yako, maono ulionayo, andika.
Ikaongezeko ambao unaona Mungu akikusemea.